Pembeni yangu nipo na Pirato ama mwamuzi wa mchezo huu wa leo ambapo uliotoka kumalizika punde hivi muda mfupi. Kaka, habari yako?
Ya, salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamis.
Hamis, bwana Hamis, wewe ndio ulikuwa Pirato ama mtoa hukumu wa mchezo wa leo. Unadhani ugumu uliupata wapi hasa katika mchezo wa leo?
Katika mchezo wa leo, kwanza ugumu ulikuja kwa upande wa mashabiki, kwa sababu mashabiki, kila timu ilikuwa inahitaji ipate ushindi. Kutokana na mchezo ulikuwa mgumu kama Simba na Yanga, mtu akichagua matokeo kutoka nyumbani kwake afa anakuja hapa anakuta matokeo sio, lazima ule mchezo una changamoto. Kwa hiyo changamoto ilikuja sana kwa mashabiki na viongozi wao.
Ningeomba utupe elimu ama utufahamishe kwa wale tusiofahamu mchezo huu ama sheria ya mchezo huu uchezwa na wachezaji wangapi
Sheria mchezo huu hucheza na wachezaji timu moja wachezaji 10 na timu nyingine wachezaji 10. Kwa hiyo mjumla unakuwa kama huku 10 huku 10.
na umegawanyika katika vipindi vingapi na nikimaanisha kwa dakika?
Vipindi viwili, kila kipindi kina dakika 45.
Ina maana dakika 90 kama ulivyo mpira wa miguu, si ndio?
Ndiyo kabisa.
Changamoto zipi hasa ambazo mnazozipata mkiwa hapa ama ukiwa kama refa ambao unazipata ukiwa uwanjani?
Changamoto nyingi sana ni kutokana na makocha wengi huwa hali ya matokeo kutoka nyumbani. Kwa wakifika hapa refa wanakuwa wanatumia sheria zenyewe, yeye anakuwa na sheria zake ambazo sizo, anataka kuleta vurugu uwanjani. Kwa hiyo sheria nyingi viongozi wanakuwa wafundishi wachezaji wao. Wachezaji nao sheria wazijue, akishafika hapa anataka sisi tumfundishe sheria, wakati sheria inafundishwa na kocha wake.
Mchezo huwa na marefari wangapi?
Mchezo huu huwa na refari mmoja kama msimamizi wa mechi, lakini huwa kuna makamisa wawili na vibendera wawili.
Ina maana kama watano, si ndio? Wewe ukiwa kama refari toka ulivyoanza mpaka sasa hivi una muda gani?
Na kama miaka 5 hivi.
Miaka 5 yote umekuwa ndani ya kuchezesha ama refari, si ndio?
Ndio kabisa.
Asante, nashukuru kwa time yako kaka.
Asante pia.
Asante.